Kakake na Diamond Platnumz ambaye pia ni DJ wake, DJ official kabisa. Kuna tetesi ambazo zimeendelea kwenye mitandao ambazo zinasema kwamba huenda akawa amefukuzwa pale Wasafi, na kauli hii aliweza kuizungumza Bwana Lukamba. Tunafahamu Lukamba naye pia hayuko Wasafi baada ya kuacha kufanya kazi pale, ikasemekana amefukuzwa, lakini yeye akasema kwamba ameacha. Sasa Lukamba alizungumza hiyo kauli na akasema ROMMY JONS amefukuzwa pale Wasafi kwa sababu ROMMY JONS alimtania kupitia mtandao wa Instagram, akawa amesema tulimpa tu gari ndogo lakini akaondoka pale, je tungempa range ingekuwaje? So alikuwa anafanya kama utani. Lukamba akatoka akafanya interview akasema kwamba ROMMY JONS naye amefukuzwa pale Wasafi. Sasa huyu hapa ROMMY JONS ambaye ameweza kuyazungumza mengi ambayo huenda ulikuwa unatamani kuyafahamu majibu, lakini pia kikubwa zaidi ni baada ya kupewa tuzo, moja kati ya tuzo ambayo watu walikuwa wanasema hastahili kupewa kwa sababu ndo mara yake ya kwanza kuigiza, lakini ndo kaishaipata hiyo tuzo. So kayajibu hayo ambayo huenda wewe shabiki yake ulikuwa unatamani kuyafahamu. Msikilize hapa na
Mungu ni mwema, watu pia wamekuja kunisupport na nini, alhamdulillah.
Na kuna kitu kingine kwamba kuna watu ambao walikuwa waamini kwa nini umechukua tuzo kwanza ya mwigizaji bora wa kiume wakati ni una muda mchache wa toka umeingia kwenye industry. Ili unalipelekaje kwamba liwe light kwa mashabiki ambao wanakutazama right now?
Kila kitu kina muda wake, kwa hiyo muda sahihi ukifika kila kitu kitakuwa sawa. Yeah, kwa hiyo inawezekana nikaa na muda mchache lakini pia ni mwigizaji bora. Inawezekana nikawa sina muda mwingi, lakini at the end of the day ndio hivyo. Kwa tunashukuru Mungu.
Mpaka unapata mafanikio kama haya hapa, labda kuna kitu gani ambacho kilikuwa nyuma yako, nyuma ya mafanikio hadi kukupush na leo hii unachukua tuzo hizi?
Nadhani ni kujituma, kazi, juhudi, sala, nini, busara, vitu kama hivyo.
Sawa, kuna maneno ambayo ulizungumza wakati unafanyia interview Wasafi kwa dharau, watu wanadharau kazi ya DJ na nini na nini. Ulishawahi kupata labda mtu akakwambia bwana DJ ni kazi gani na nini, akakudharau kiasi hicho kufikia tu ambao wakaamua kuzungumza?
Watu wengi hawathamini kila mtu anachokifanya. Hata wewe pia mtangazaji, kwa mtu anakuona kama unapoteza muda. Lakini tukiwa tunaheshimu kila mtu kitu ambacho anaingiza riziki, tungefika mbali zaidi tunapofika. Thamani, heshima inatakiwa itumike pale mtu anapotakiwa, yani inapohitajika thamani ya kitu au heshima inatakiwa ipatikane.
Ukaribu wa Romy na Lukamba umekaaje? Kuna interview ambayo Lukamba alifanya akasema mbona kama Romy kafukuzwa hivi Wasafi siku hizi mnamuonaona?
Yupo ndani tayari, ni mdogo wangu, tunaongea tu, anatania.
Nimemuona.
Sasa Wasafi Media ndo wanaposti nafukuzwa vipi? Mimi nafanya kazi Wasafi, nafukuzwa vipi? Mimi ni kaka yake Diamond, watu wanatakiwa wafahamu. Mimi sitofukuzwa kazi, nitakuwa labda kuna kitu nimetoka au nimeingia sehemu. Umeelewa? Yaani kwa mtu mwenye akili timamu anajua kabisa kufukuzwa Wasafi, nafukuzwa vipi sasa pale? Labda nitaambia bwana Romy, sasa hivi itabidi ufanye huku, ufanye huku, toa huku, ufanye huku. Ningekuwa nafukuzwa Wasafi, mimi bado ni boss wa muziki pale department, ningeondolewa kabisa pale TV na radio. Yes.
Okay, sawa. Mimi natamani kufahamu hichi hapa, ukiweke clear ili mtazamaji ambaye anakutazama hapa aelewe ni kipi ambacho kinaendelea. Mange ameposti kwenye page yake kumhusu mama yako. Kuna vitu ambavyo vilitokea, alialikwa kwenye shughuli na nini, akahitajika si kuwa hivi na hivi, lakini hakutokea kutokana na kutokuwa na pesa. Hii unaiwekaje?
Mimi sipendi kuongelea mambo ya mama yangu kwenye mitandao. Yes.
Unamwambiaje Mange?
Sipendi kuongelea vitu vya mama yangu kwenye mtandao, kwa hiyo sitaki tuongelee hilo swala. Yeah.
Vipi kuhusiana na mapokezi ambayo ulienda kuyapata kule Dubai kipindi unaenda kuchukua tuzo, vipi kuhusiana na muziki wako, kwenda kuhusiana na UDJ, vipi watu wa huko waliupokea vipi watu wa huko?
Tarehe 28, 29, 20 na 30 ambao weekend inayokuja inakuwa tena Dubai. Watu wangu wa Dubai wanisubiri na kuja, nitaenda na tuzo zangu pia inshallah. Wanaoendelea kunisupport nazidi kuwepo, nazidi kuwepo. Wasio nisupport pia mnakaribishwa mnisupport. Dubai naenda tena next week inshallah.
Na pia kuna tuzo ambayo walikuwa wanadai kwamba ulichukua ya mwigizaji bora na wakasema kwamba hiyo tuzo hukuipata, though ulishafuatilia ukaipata hiyo tuzo.
Wale zikomo tunafahamiana. Wale walinitafuta na nini na nini. Kama ni kweli nimestahili kushinda mwigizaji bora, wangenipigia wangeniambia ni kweli tuzo yako hii hapa. Kama sijastahili basi ndio maana tuzo haijafika. Yes.
Na pia una kipi cha kuwashauri ma DJ ambao wanakuangalia wewe, maana umeshakuwa ni DJ ambaye ni mkubwa na sasa hivi ni DJ ambaye unatoa nyimbo na wasanii wa kizazi kipya, so una funzo gani la kuambia ma DJ wengine?
Mimi ni shauri vijana wote kwa ujumla, sio ma DJ peke yao. Sisi tuendelee kufanya kazi, tuendelee kufanya kazi kwa juhudi, kwa sababu Tunaweza tukasema kipindi hichi labda kwa sababu mimi ndio nimefika muda huu wa kujielewa, lakini unapofanya kazi kwa bidii, unapofanya kazi kwa juhudi, lazima matunda yataonekana. Ukiachana na DJ, ukiachana na uigizaji, nyinyi watangazaji mnapokuwa unajua mwisho wa siku, at the end of the day boss wako anajua kabisa unafanya kazi ya ziada. Kwa hiyo kitu chochote ukikifanya kwa ziada, ukiwa unaweka pia Mungu mbele na busara, utafikia malengo. Kwa hiyo mnaniangalia sasa hivi tuendelee kufanya kazi. Wengi wanasemaga hauwezi na nini. Ni kweli hakuna aliyezaliwa anaweza, lakini ukikubali hauwezi hautoweza. Lakini ukikubali kwamba hauwezi alafu ukalifanyia kazi lile swala, basi utakuja kuweza na utakuja kuwa bora kabisa baadaye.
ROMMY, sasa labda tuangalie, tayari umeshapata tuzo na tunajua kwamba zimekuwa na maana kubwa sana kwako, lakini pia kwa career yako hasa kwenye swala zima la kuigiza. Tutegemee nini baada ya hizi tuzo? Project gani itakuja na tunataka tukuone hata huko mbele kimataifa itakuwaje? Mipango ikoje?
Mipango sasa hivi nikiongea nitakuwa nimeongea tu kama na miemko, lakini tu naweza nikatoa EP, lakini sisemi natoa EP kwa sababu nimechukua tuzo December tu na nini, ambayo itaitwa December to Remember. Apart from that, nitaendelea kufanya kazi, waigizaji wenzangu pia wataniona na nini. Yes, mimi nadhani tuingie ndani sasa.
Nataka nikuulize hili swali langu la mwisho. Wifi anazidi kuwa mzuri, mambo yanazidi kuwa matamu upande wake, wifi yetu.
Okay.
Naona shape inazidi kukua.
Yeah.
ROMMY, umempeleka wifi kufanya surgery?
Hapana, tunafanya sana mazoezi. Yes.
Na maji sana na